Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Wape wasanii ambao uliwaaminia kwenye ile goma lako, wangapi walikubaliana zile tuzo?
Wengi walikataa. Alikiba alitaka kunipiga. Nani Billnass alikimbia. Alikimbia lakini tukakimbizana pale. Bodi akataka kuingilia bodi wake. Tunaweza ndio hivi bodi gani? Kwa hiyo nilipata changamoto, wengi wengi tuzo hazijawafikia. Tuzo zipo ndani zote.
Okay.
Yaani watu wachache sana ambao tuzo zao niliwakabidhi.
Ila inasemekana wasanii wengi sana walikumaindi kwa sababu uligusa kwenye ukweli.
Kuni mind nilijua atani mind. Mimi toka naandika wimbo najua kabisa kuna watu watani mind, lakini sasa inabidi waelewe tu kama mimi sio kama nikiandika vile kwamba labda nina chuki na watu au vipi. Ni aina tu ya riski au nimeamua kutafuta kwa staili ile. Mimi ni mtu fulani wa kusubutu. Kwa hiyo wasinichukie babu, mimi naandika tu for fun, siwachukii wala nini, ni mabrother zangu, ni masista zangu. Kwa hiyo wachukulie kama ni sehemu tu ya muziki yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Tangu liteke ile na wowote lile na Ibra kuchapa verse mle na kuhusika kwenye singeli nyingine na mwanao sana Meja Kunta, watu wanasema labda Dulla ajiandae kwa sababu Ibra akija kwenye singeli shughuli mna.
Yeah. Ibra ni msanii mzuri jamani. Ibra ni msanii mzuri na nimemsifia juzi kwamba anafanya kitu, anafanya vizuri. Yaani Ibra anajua sana kuimba singeli. Sawa. Ibaki tu kwamba Ibra anajua. Yaani mkitaka sasa ajue mpaka aje kumzidi Dulla, sasa mnamtafutia matatizo mtoto watu.
Okay.
Ibaki tu Ibra anajua basi tuishie pale kwenye kujua. Ni msanii mzuri sana. Yeah.
Labda ushauri labda kutamani kufanya naye ngoma.
Nani Ibra? Yeah, tumeongea mara mwisho juzi nilikuwa mkoani. Nikamwambia bwana inabidi tufanye kitu. Lakini sasa ratiba kama yani ratiba zake akiwa free mimi nakuwa nimebanwa. Mimi nikiwa nimebanwa yanakuwa yani hivi tunapishana pishana.
Sawa.
Lakini naamini tukikutana kwenye mdundo mmoja hatoboi. Kijana wa Harmonize awe.
Zikihusishwa tuzo za Grammy, wasanii wa singeli mara chache sana kutia neno. King of Singeli, tuambie lolote kwenye hilo.
Kwanza inabidi muelewe kwamba zile tuzo tuna deserve kushiriki hata na kuchukua pia, kwa sababu sisi mziki wetu ndo culture halisi ya Tanzania. Yaani Watanzania leo mkiambiwa mtoe vitu ambavyo mnajivunia, singeli ni kitu cha asili au ni mziki wa asili ambao ndo tunajivunia. Hatuikatai miziki mingine, lakini singeli ni mziki ambao una nafasi kubwa ya kwenda international na kufanya vizuri. Labda maybe wawekezaji tu hawalioni hilo, au labda wanaona tayari kuna biashara zao ambazo zimeshasimama, kwa hiyo kutia nguvu huku kama wataharibu biashara zao, lakini nguvu ya singeli ni kubwa. Ndio maana huwa namuappreciate sana mzee wangu Majizo, aliona mbali sana. Yeah.
Hiyo rais alikuwa sawa, labda msanii mwenzenu Harmonize kusema hatuwezi pata Grammy kwa kusalimia watu.
Kwanza kusalimia watu alimaanisha nini?
Labda kama kuna msanii anataka kutoa ngoma za kusalimiana salimiana.
Nishaelewa sasa matatizo.
Dulla.
Wewe, mimi siwezi kutia neno hapo.
Tunachukua tuchukui.
Yaani siwezi yani kutia neno. Mimi nachoamini kwamba tunafanya muziki mzuri na tuna deserve kupata hizo tuzo. Yeah.
Kwenye playlist yako ya mwaka huu, mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu, ni taje ngoma ambazo kwa wewe ni kali kwenye mwaka huu?
Umeona?
Za zipi sasa, singeli au
Zote tu.
Changanya, mchanganye.
Changanya. Ngoma tano tu labda.
tano tu?
Tano kwa mwaka huu.
Ya kwanza kabisa Hakuna Matata, Bwana Omari.
Mario. Sure.
Ngoma nyingine naipenda ni ya nani, Sarafina, ile sijui kama ni ya mwaka huu au mwaka upi, ila naipenda sana. Wamerudiana, ni ngoma yangu pendwa sana. Kuna nyimbo ya Buki na kama ikitokea ikitokea, nyimbo kali sana, ingawa video yake ameelekea mabunduki mule sijaelewa. Alafu ukitoa hizo, kuna nyimbo naipenda ya Konde Bakhresa. Bakhresa ngoma kali sana. Ukiachana na Bakhresa babangu, kuna kibao kinatoka kwa Masava, ile nyimbo ni noma sana. Ngapi hizo babangu?
Tano hizo.
Sita, umevuka mstari. Sio mbaya.
Kweli?
Tunaendelea.
Kuna nyimbo inaitwa Usizime Mziki ya Wamwiduka. Ya. Alafu kuna nyimbo inaitwa Fly. Naipenda sana ya kwangu mwenyewe. Hiyo naipenda.
Hiyo ndo mara kabisa.
Huwaga ndio nyimbo pekee ambayo naisikiliza kwenye gari yangu.
Sasa kwa nini hiyo furahi wakati tayari usha move on sasa hivi Dulla Makabila una maisha yako kabisa tena?
Jamani, tusipende muziki sasa manake. Mimi napenda muziki, yani kinachonifanya ni upende ule wimbo ni kwa sababu niliimba kitu ambacho na kifeel.